Inadaiwa kuwa mgodi wa Ibondo ulipata taarifa za uvamizi ndipo alipoweka mtego na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao.
Walitaka kwanza kumtumia mtendakazi wetu mmoja wapo kwa kutaka kumhonga shilingi milioni 10 kwa ajili ya kumpa madawa kuja kuwapa walinzi wetu kuwawekea kwenye chakula. Hayo madawa ilionekana kwamba ni madawa ya kulevya. Basi baada ya kuzipata hizo taarifa, ikabidi tutoe taarifa kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kuomba ushirikiano. Lakini pia jana kufikia mnamo wa saa 6 usiku, basi ndio walikuwa wameshapanga mipango yao ya kuweza kufika kwenye tukio kwa ajili ya kuja kufanya uharibifu huu.
Walinzi wa mgodi huu wanaona kuna haja ya kuongezewa ulinzi kutokana na watu wanaovamia maeneo wanakuwa ni wengi, na kama isingebainika basi kungetokea hata mauaji mengine ya walinzi.
Cha kuongezewa sana ambacho mimi nakijua, ambacho natakiwa nikifahamu kwamba natakiwa niongezee askari wengine na bunduki nyingine. Ila pale mimi ni mtu ni mmoja, askari mmoja na mwenzangu analinga na kirungu, tuko wawili. Sasa nguvu zikakosa, ndio maana nguvu zikatoka kituoni kuja kuongezeka pale.
Samuel Mwita, mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi, anasema matukio haya yamekuwa yakijitokeza na kuomba jeshi la polisi kuliangalia.
Hao jamaa wanaonekana kwamba ni wataalamu wa kutosha wa kazi. Naomba serikali, uongozi wa serikali itusaidie, kwa sababu tukio hili sasa linajitokeza kila siku kwa kuiba carbon, wanaiba, wanavamia, wanaua na walinzi wetu wanauawa. Na walinzi wetu wasingekuwa makini, wakuwa mpewe dawa ya kulevya, na maana wangeua walinzi wetu. Kwa hiyo nacho si sana kwamba sasa ili tukio limejitokeza, ninamuomba RPC na timu yake waweze kuangalia hili swala kwa undani zaidi ili tuweze kupunguza hili tatizo la wizi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mubulambo amesema hana maelezo juu ya tukio hili kwa kuwa alikuwa na vikao na wananchi. Kama akilipata atalitolea ufafanuzi.